Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimewambia kwamba leo jamani ni mpela mpela, leo ni mambo ni moto, leo ni mpela mpela. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba kuna video hapa tena ambayo nimeweza kuipata ya Paula akiwa hapa na Marioo. Watu wanasema Paula jamani ni mzuri bwana. Paula ni mzuri bwana. Unaona bwana, watu wanasema kwamba Marioo sasa hapa atulie. Marioo hapa atulie kwa sababu mtoto kanyoka, mtoto kila kitu kiko on point. Na watu wengine wanakuwa mpaka wanaenda fika mbali zaidi, wanasema kwamba Paula hakupaswa kuwa na Marioo kwa sababu ni mzuri sana. Paula hakupaswa kuwa na Marioo kwa sababu ni mzuri sana. So watu wanaona kama Marioo ana sura ya kawaida. Wengine wanasema ni mbaya. Kwa hiyo wanasema Paula hakupaswa kuwa na Marioo. Sasa sijajua mbona hata Rayvanny ni kama ni Marioo ni mweusi, hata Rayvanny ni mweusi. Marioo ana sura gani labda na Rayvanny? Kwa sababu wanasema kwa Rayvanny mambo ndo alikuwa shente shente. Yaani kwa Rayvanny ndo mambo alikuwa shwari, lakini kwa Marioo watu wanaona kama Paula kabugi, Paula kajichanganya. Mimi nashindwa kuelewa amejichanganyia wapi? Kwa sababu umaarufu Marioo anao tena mkubwa mno. Ukitaja wasanii watano Tanzania wanaofanya vizuri, Diamond, Alikiba, sijui Harmonize, Rayvanny, Marioo lazima umtaje. Watano. Watano. Manake Marioo lazima umtaje kwenye tano bora yumo. Kwa hiyo mimi sidhani kama Paula Kabugi, lakini tusema tu ndo hivyo. Kuna baadhi ya watu ambao hawasupport wanaosema kama mtoto anafanya sana haya mambo alafu anaweka kwenye mitandao ya kijamii, labda hilo. Lakini kusema eti Marioo na Paula hawaendani sio kweli. Lakini pia kuna wengine ambao wanafika mbali zaidi wanasema ukiangalia hawa wawili yani ni kama vile hawamatch. Yani kwamba wote hata katika video zao mbalimbali ambazo zinakuwa zinapostiwa zinaonyesha kabisa kwamba hawa watu yani kama vile tu wanalazimisha upendo kati yao. Lakini hakuna upendo kati yao. So watu wanazungumza hivyo kutokana na video, lakini wengine ndio hivyo wanasema hawaendani. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, bwana nadhani tuiangalie hapo.
Mtoto anasemaje mtoto? Kwenye usiku wa Ijumaa. What you say, baby?
Wasemaje kuja kutoa baraka hapa mtoto?
Mtoto anasemaje mtoto? Kwenye usiku wa Ijumaa. What you say, baby?
Wasemaje kuja kutoa baraka hapa mtoto?
Mtoto anasemaje mtoto? Kwenye usiku wa Ijumaa. What you say, baby?
Wasemaje kuja kutoa baraka hapa mtoto?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema sema Marioo hapa tulie jamani, mtoto kanyoka balaa. Lakini sio wale ma ex wengine. Akaja akasema hivi dada kama hivi da kama kuna joto mbona Paula anapenda sana kuvaa brova kwa sana. Huyu akaja akasema kwamba mimi nimeona wallpaper ya Marioo kwa simu ya Paula. Kwamba mimi nimeona wallpaper ya Marioo kwa simu ya Paula. Okay. Akaja akasema kwamba ex zake kama wakina nani nikumbushe. Anasema kwamba nimepoteza mafaili. Akaja akasema kanyoka na anamfilisi. Kwamba kanyoka au anamfilisi. Kwamba bwana mtoto kanyoka au kamfilisi. Unaona bwana. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba yani ni huzuni kwa kweli, tatizo usimamizi ni mbovu. Akaja akasema sasa kama hana akili wewe utamfanyaje? Sio kila mtu ana akili ya darasani. Huyu akaja akasema kwamba ila babake Majani alijua kuzichakata. Anasema kwamba yani ali do. Haya, kwa sababu kwamba nia yake apate msanii ili azidi kuwa maarufu zaidi. Hataki wanaume ambao sio maarufu. Na ndio maana kaangukia hapa kwa Marioo. Kalikuwaga kana mganda sana Zuchu siku ushogosho kwamba kalikuwa kana mganda sana Zuchu siku ushogoshoga, nikajisemea haka katoto hakana nia njema kabisa na Zuchu, kanajifanya ushogoshoga na Zuchu, wakati hapo kumbe kalikuwa kanamtaka Rayvanny, sijui kalikuwa kanamtaka Diamond Platnumz. Anasema kwamba hebu amuone Kwamba sijui kalikuwa kanataka Diamond Platnumz amuone, labda atatamani ili ampindue mwenzie Rayvanny. Anasema huyo na mama yake si wa kufanya nao ushoga. Kama una bwana wako maarufu na ana pesa kwamba ana pesa basi wanamkwapua tu. Anasema kwamba angefanikiwa kumpindua Zuchu kwa Diamond Platnumz na kumchukua Diamond. Anasema mbona yeye pamoja na mamake wangetunyosha humu Insta, wanajali pesa na kujionesha. Yakaja akasema Paula angeishi na babake P-Funk Majani angelikuwa chuo muda huu, alafu tusingemsikia mitandaoni. Tatizo mama yake anamtumia kama kitega uchumi kujipatia pesa, anamkuadia mtoto kwa wasanii. Ni huzuni, tatizo nyota wanafosi sana maarufu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba ndio, anasema kwamba muombee sana mtoto wako kwa Mwenyezi Mungu ili maisha yake yasije kuwa kama ya Paula. Kwa sababu kwamba ni kweli tungetamani Instagram itolewe kama wangefanikiwa kumkwapua Simba kutoka kwa Zuchu. Anasema tungekoma Zuchu mtoto wa watu kalelewa huyo shogangu. Kwamba Zuchu mtoto kalelewa huyo. Mashoga wenye tamaa anawatupilia kule. Anasema japo naye wanasema kwa kakwapua Diamond Platnumz kutoka kwa Alia. Ila nimejisemea tu, maana sijawahi kusikia Simba anamtambulisha Alia kama ni mpenzi wake. Anasema ngoja nifunge mdomo mie. Yakaja akasema kwamba this guy is not into her. Akaja akasema even a girl is not into him. Anasema ni basi tu imetokea baada ya kiki. Akaja akasema kwamba unapotoka kwenye mahusiano unatakiwa ujipe muda kuchunguza mtu sahihi wa kuingia naye tena katika mahusiano. Ukikurupuka ndo hiki ambacho kinaonekana kwa Paula pamoja na Marioo. Kwa sababu kwamba ukweli usemwe, Marioo alitamani na yeye awekwe public na Mimimas, lakini haikuzaa matunda. Alitamani mapenzi kama haya ya uwaziwazi na sio mapenzi ya kujifichaficha kama madudu kama mdudu kwenye mchwa kwenye kokwa. Okay, sawa. Yakaja akasema kwamba mwamba awe na nidhamu, wanaume hawa nini? Jamani. Yakaja akasema kwamba Mona Lisa ni mama jamani, Mungu atusimamie wa mama jamani, watoto wakue kwenye misingi ipasayo.